Wizara ya Hazina ya Kitaifa inaazimia kupanda miche 700,000 ili kukarabati hekta 400 za msitu wa Sorget katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la upandaji miti, Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi, ambaye aliungana na gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai na mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot, walisema kuwa hii ni sehemu ya ahadi yake ya kurejesha misitu iliyoharibiwa na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Mbadi alisisitiza kujitolea kwa wizara ili kuona mradi wa ukarabati umekamilika Juni mwaka ujao.
Hata wakati tumetoka, muendelee kupanda miti nyuma yetu. Na watu wangu wa Treasury, this is an order. You must make sure that all the trees, the 400 hectares that we have been given, we plant trees by June next year. We should have planted trees in the entire area.
Tuko na Kenya School of Agriculture ambaye His Excellency the Governor wametupatia shamba, hiyo ilikuwa ya Biretram. The Kenya School of Agriculture pia waziri, kuna pesa iliwekwa ambaye ni pesa kidogo 20 million. Ningependa utusaidie because we want to start with the administration block.
And as the county government of Kericho, with our targets, we are committed to meet our target that we have been given of 16 million trees. So today is also a step towards achievement of that.
Na